Watu waamue pasipo Mungu, watende pasipo Mungu, watembee kwa nguvu zao, watembee kwa akili zao. Lakini jambo la pili, kwa nini uikabidhi siku yako mbele za Mungu? Ni kwa sababu siku imebeba dhiki, imebeba masumbufu, imebeba makwazo, imebeba na vitu vya kutukatisha tamaa. Na kwa sababu imebeba vitu vya kutukatisha tamaa, ni roho ya utulivu pekee ndio inayoweza kufanya kuwa na ushindi katika kuifanya hiyo siku ifanikiwe. Ni tutapata wapi roho ya utulivu pasipo Mungu? Ushajiulizaga kwa nini wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Lengo ni utulivu, kwa sababu utulivu ni ile hali ya kutumaini katika presha nyingi ya maisha. Yaani kuna presha nyingi, kuna vitu vingi, lakini mtu anatafutia sehemu ya kutumaini ndo anapata utulivu. Mwanzo 1 mstari wa 2 pale utakutana na kisa cha Mungu mwenyewe kwamba ilimhitaji Mungu roho ya utulivu ili aanze kusema kilichoko ndani yake. Kwa sababu Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa utupu, nchi ilikuwa giza. Na nini kilichotokea baada ya hivyo vitu kuwa ukiwa? Biblia inasema roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Nikapata ufunuo kwamba alivyotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, alikuwa anatafakari hali anayoiona na hali iliyoko ndani yake. Kwenye Mwanzo 1 mstari wa 3, Mungu akaanza kuumba, akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Akasema na iwe nini, vikawa nini. Maana yake nini? Anachokizungumza, anazungumza kwamba ni kwa roho ya utulivu tu inaweza kumfanya mtu akaumba. Ndio maana usiogope kwamba mwanaume anaweza akawa anapenda wadada wazuri, lakini kwenye swala la kuoa anatulia. Kwa nini? Anatafuta mtu atakayempa utulivu. Anatafuta mtu atakayempa utulivu. Kwa hiyo sasa nini kinachotokea ni kwamba unapomkabidhi Bwana siku yako, kwanza anakupa amani inayokufanya utumaini hata katikati ya mazingira magumu. Na ndio maana